Tore Bobe Shabana FC katika uwanja huu akiwa mwenyeji wa mabingwa mwaka 2024 Police FC. Mafande Takayo anaugota kwa mkono wake wa kulia, unatengwa moja mkubwa, kipa tena ugota kwa mara, anautenga vizuri kule, anauparaza kwa kichwa, toka nje. Byron kiungo mtibuaji tafuta kujibu kwa kichwa, lakini kwa hakika unakuwa ni mpira rahisi sana kwake mdakaji ajili ya kufanikisha upigaji wa ule mpira. Anaupaisha, anasukuma kombora kweli kweli, alivurumiza kombora, kipa akalazimika kwenda hewani na bila shaka kaudara japo kiduchu tu. Machachari wake ndani ya dakika kadhaa katika kipindi cha kwanza, mtazamaji. Abra bin Kadabra anapiga utosi utosi, Zakayo anauachilia sasa, Abiud anautenga kule, tetemesha kamba mtazamaji, wanapata Police FC. Umetengwa vizuri kweli kweli hapa. Naweza kuona jinsi bao lilivyofungwa hapa kwa ustadi mkubwa, Abud Omar alivyoutenga mzima mzima kule pembeni, akaujaza kadri uwezo wake. Kipa alinyumbuka, lakini akaambulia patupu. Hebu tazama, hakutumia nguvu kubwa, alitumia maarifa badala yake. Kipa alinyumbuka kadri uwezo wake, lakini akaambulia patupu. Labda alizidisha kutoka kwenye mstari pale kwa hatua moja tu, na ndio sababu ikawa ni rahisi kuwaruhusu maafande kupiga kwata katika kusherehekea ama kufurahia bao la kwanza. Brian tena upande wa pili huko jaribu kulenga shabaha, lakini kwa hakika nakosa dira kwa mwingi kutoka nje, bali anaukokota pale, rumiza kombora la pote, poteza potelea pote kule. Kazi ipo vijana wake matano katika semi fainali ya kuja pembeni huko, jaribu kueneza kombora kule, kipa Lunyaka anaganda nao pasi na wasiwasi wowote mtazamaji. Tabao la kusawazisha hapa, makombora ya mbali ndio wanadhamiria hata kufanya hivyo. Mafande Polisi anateleza wakati muhimu, bado Imbali Kate anavurumiza kombora tena, anawanyanyua mashabiki. Mojawapo wachezaji ambao wametoka dimbani tayari, Marvin. Mpira kwa hakika unakosa kusafiri kadiri ya jinsi inakuwa ni matarajio ya wachezaji dimbani. Nawambia Malonga, mwenye hasira hupoteza atakiwa na haki. Kinanga wajibika pakubwa katika mashindano haya, anautenga kule, hatari sana mtazamaji. Inateleza kila wakati, bila shaka ipo timamu kweli kweli. Hebu tazama anachokifanya Mganda huyu, anakusanya kijiji dimbani na kufanya apendavyo, anapokelewa vizuri, lakini mwisho wa siku nazidi kunyonyota kunyonyota katika mji wa Gusii, juu kwa juu, kipa anakuja na kunyaka pasi na kutetereka hata kidogo, atakuwa na kila sababu ya kupoteza muda kijanja. Du, anaserereka moja kwa moja na ganda nao. Amefanya kazi kubwa sana leo hii. Wanafurushwa nje ya mashindano Shabana FC, Police FC goli moja kunako dakika 41, goli lake Abud Omar. Shabana FC 0, tupa nje ya mashindano Mozzart Bet mwaka 2025-26. Na mtazamaji, dakika 90 za mchezo katika uwanja huu wa Gusii ambapo tumeshuhudia robo fainali ya kwanza Shabana FC dhidi ya Police FC, na bila shaka Police FC wamepata ushindi wa goli 1-0, bao ambalo kwa hakika limefungwa na nahodha kwa maana yake mchezaji Abud Omar ambaye kwa hakika amefanya makuu, na katika hilo Dalili tosha kwamba wanapiga hatua katika raundi ijayo. Nitakuwa naungana na Abud Omar. Karibu sana Abud. Pongezi nyingi sana katika taratibu zenyewe, manake umepambana kijeshi, goli ilo moja kunako dakika 41 kipindi cha kwanza. Unazungumziaje pambano siku ya leo?
Pambano ilikuwa gumu, tunajua Shabana it's a difficult team also, especially playing kwa uwanja wao, and unfortunately pia umeona grao pia haikuwa poa. I hope wakufunzi na board na wadhamini wa Shabana waangalie, kwa sababu kunanyesha sana, wanafaa kuweka drainage. Ndio mchezo mzuri wamekuja, mafans wamekuja kwa wingi, na Shabana ni timu ngumu sana, so sisi tunashukuru kwa kushinda leo na tuna focus na game next.
1-0 against BB Bread, 1-0 against Sawa Shabana FC. Hizi changamoto inakuwaje ama ni kimkakati mnakuja nao katika mbinu za kipekee kwa ajili ya kuwafurusha nje washindani?
I think kwa timu yetu tukiangalia kwenye ligi sisi ndio ambao tumefungwa bao less, so tunajua tukifunga bao ya kwanza opponent watakuwa na ugumu sana kutufunga, so we always make sure kwamba tunapata bao la kwanza and then hiyo ingine ni sisi tu kuangalia na vile ku manage, na tunashukuru kwa sababu sio mimi peke yangu, timu yangu nzima wamefanya kazi nzuri na tunaenda kusherekea sasa.
Na juu ya hiyo story unapewa kifurushi hapa, kuna nadhani ni chupa, alafu pia kuna hoodie hapa unavaa, na zaidi ya yote wanasema hii ni tuzo ambayo unapewa ni laki ngapi? 100,000. Kama mchezaji nyota unazungumziaje tuzo hii? Unaenda kuitumiaje? Maanake unasema you give back the society.
Yes, mi nashukuru nimekuwa na follow up Mathare Kids wale ambao wana dance, so hii tuzo langu na dedicate ya kwao, na inshallah tutapanga na watu wa Mozzart tuwapelekee pia wafurahi.
Kwa nini Mozzart Kids?
Mathare because ni watoto ambao ni ma-orphans, wengi wao hawana any kind of opportunity.
Oh, Mathare, kwa nini?
I think wanatuangalia sisi na mimi sijaifika, but I've seen them through social media, wamenifurahisha, they dance rather than kwenda kufanya mambo mengine, dawa za kulevya nini, wamejichangamsha na wakajitafuta pamoja, wakawa na group ya kudance, so ni inspiration kwangu kwa vijana kama hao na wamiliki wao, so hii tuzo nitawapelekea wao inshallah.
Asante sana. Bila shaka mchezaji nyota Abud Omar katika ubora wake amesema anapelekea wale vijana wa kucheza kwa maana Mathare Kids. Unaweza kuona kwamba ameona tu kwenye social media platforms na anasema anakwenda kuwa zaidi. Nakutana sasa hapa na kocha wa timu ya Shabana FC Mande Osborne. Imekuwa ni uwanja wa mapambano, goli moja kipindi cha kwanza kabla ya kwenda mapumzikoni na wakawa wamefunga shughuli.
Yeah, wameutilize chance yao na wakaiget, but overall we were better than them.
Na sasa hapa tunarejelea kipindi cha pili, manake imevamia sana, wanakaa nyuma kwa ajili ya kujaribu kupiga counter. Ni kama
Yeah, walipata bao yao na wakarudi kulock game, of which pia wamekuja pia wakaanza kupiga pia long, long balls na strategy yao tulikuwa tushaiwai, of which tumekuwa tunachukua ball, but pia sisi tumeanza tena kuwapatia, tukaifanya ikakuwa ngumu cause tulikuwa tunaweka chini, tunaipiga tunaipiga, inakuwa easy, we get the spaces, we get the chance.
Lakini pia hali ya uwanja kidogo ni kama imewaponza kiasi.
Yeah, hali ya uwanja pia imechangia, but I believe tunaenda tukiwa stronger each and every step of the way. Yeah.
Upo hapa Shabana, kuna mechi kadhaa zimesalia kabla ya hii kutamatika. Tarajie nini sasa?
Yeah, tutarajie matokeo mazuri sababu ukiangalia since the day tulicome, kuna progress. The boys are understanding the strategy of how to win matches na inakuja tu pole pole.
Asante sana coach na kila laheri. Shukrani za dhati kocha mzoefu hapa tunazungumzia kocha Osborne Monday, alikuwepo hapa kama mtunza takwimu na baada ya kuonekana kazi yake akaamua kwenda Murang'a Seal, ametoka Murang'a Seal amerudi hapa, na bila shaka ndivyo hali ilivyo. Kutoka kwangu Michael Were Mohosia, hii ni Mozzart Bet Cup, na bado tutazidi kuzungumza kadiri uwezo wetu kwa ajili ya kujua yanayoendelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mshindi wa kwanza leo hii katika robo fainali hii ya kwanza, maanake Police FC atakuwa anapiga dhidi ya mshindi kati ya Bandari FC na Mfalme FC. Kwa hiyo shughuli inaendelea kule Mombasa, lakini baada ya Mombasa, kumbuka kesho pia vile vile majaliwa katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex kule sehemu za Nairobi, watakuwepo Ulinzi Stars dhidi ya mabingwa mara tano kwa maana ya Tusker FC. KCB wana benki wapige dhidi ya Naibos ambao ni mabingwa watetezi. Naungana na kocha Nicholas Muyoti, mshindi. Haya ni mambo yake bana. Wewe umeivusha Nairobi United kuingia katika ligi kuu, na licha kwa limbukeni mmebeba ubingwa wa Mozzart Bet kuwakilisha taifa kimataifa. Naona bado umekazia macho, manake mmeshinda pamoja 0.
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo kwa kweli haijakuwa rahisi. Ukiangalia kipindi cha kwanza tumemiliki, lakini ukiangalia katika kipindi cha pili imekuwa kipindi Shabana wamemiliki vizuri, na mimi nashukuru vijana wangu. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia tactical discipline yao imekuwa mzuri sana. Leo pia tumemanage kumake clean sheet na Abuda amefunga bao mzuri sana, na ukiangalia pia katika kipindi cha kwanza walipata nafasi kama hiyo, kipa wetu Ogembo akamake save mzuri sana, na I think yote mbili tatu, na washukuru vijana kwa vile wamejituma leo.
Kazi nzuri sana maanake hiyo save ilipigwa hapa jamaa akatoa, lakini Abud hakutoka mbali na kutumia nguvu kubwa, na ndiye man of the match leo hii.
Abud nadhani ukiangalia katika defense yetu ni kiungo dhabiti wa communication yake na vile anapanga wenzake anafanya vizuri sana, na hata ukiangalia katika hizo ma free kick, he's a specialist, he's a good specialist. Na ukiangalia hata free kick ikitokea mali sehemu hizo, unaona yeye ndo anakuja kupigana na hiyo confidence, anajiamini. So tungependa kuendelea hivyo kwa sababu tunajua hata zile game ambazo zinakuja mbele si rahisi, kwa sababu Confederations Cup, angalia zile timu ambazo zimebaki. Hata ukiangalia Mfalme, ukiangalia Bandari, Mfalme waliweza kupiga timu ya Premier, so inamaanisha pia wako na kitu. So yule atakayekuja mbele tunadhania, I think ipo kazi, kazi ipo na haitakuwa rahisi.
Uwanja wataifanyia kazi bila shaka, umekutatiza kidogo.
Uwanja umetatiza sana na ni federation uangalie tu vile wanaweza saidia katika infrastructure, maybe si kwao sana, county governments, serikali kuu wajaribu kuangalia vile watasaidia hizi viwanja, kwa tunataka kuona mpira mzuri, lakini katika hali hii ni ngumu. Lakini mimi nafurahi president alikuja hapa na akawaahidi watatengeneza hii kiwanja. I hope ni kitu itafanyika.
Asante sana coach na kila la heri.
Asante.
Bila shaka kocha huyu Nicholas Buyoti, mchezaji wa zamani kwa faida ya Thika United, amekwepo kwa faida ya FC Leopards, amekwepo kwa faida ya Thika kule Tanzania, nje ya nchi na hata timu ya taifa Kenya Harambee Stars. Kutoka uwanja huu wa Estadio Ligusi mjini Kisii, ni Tebonga Boli, Michael Were Mhusia, hadi wakati mwingine panapo majaliwa.